Tunataka kufanya shukrani leo ya siku ya tatu kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya rais wetu. Katika kitabu cha Ezra sura ile ya 10 na mstari wa 4 imeandikwa hivi: inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tuko pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Nataka nichukue nafasi hii kwa uongozi wa kanisa letu la FPCT pamoja na wachungaji tulionao hapa pamoja na askofu wa jimbo kuyatamka maneno haya. Sisi nchi yetu ya Tanzania tunapowakilishwa na bendera hii, tunapokwenda kuhitimisha shukrani ya siku hizi tatu. Ugonjwa wa corona ulipotokea, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakubabaika wala hakutetemeka. Kwa kauli zake mwenyewe amesema watu wasitishane, akawataka watu wawe na utulivu. Mtu huyu kupitia picha yake, huyu mtu akatangaza ya kwamba madhehebu yaendelee kumwomba Mungu, kwa sababu alikuwa anaamini ni Mungu tu ndiye anaweza kuleta uponyaji kwa dunia. Jambo hilo ambalo alilifanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo limeifanya Tanzania iwekwe katika kiwango kisicho cha kawaida. Wakati dunia nzima, mataifa makubwa yenye uwezo kama China yenyewe, kama Marekani, Kanada, Ujerumani na mengine yote duniani yaliogopa na kuwafungia watu wasitoke nje hata kumwabudu Mungu. Lakini mtu huyu Dr. John Pombe Magufuli akasema nitafunga vitu vingine, lakini sio watu watakaomwabudu Mungu. Mujibu wa neno la Mungu, neno la Mungu linasema hivi: ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu. Kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli amemheshimu Mungu. Natamka mambo matatu kwenye shukrani hizi. Yeye huyu atapata heshima mbele za Mungu na mbele za dunia nzima. Lakini na nchi yetu ya Tanzania kupitia bendera ya Tanzania itapata heshima mbele za Mungu na mbele za dunia. Lakini si tu nchi yetu, wananchi wa Tanzania, kwa maana raia wa Tanzania, tutapata heshima mbele za Mungu na mbele ya dunia nzima. Huyu alituamuru akatuomba tufunge siku tatu, tukafunga siku tatu. Na mimi nilikuwepo hapa kanisani, nikatangazia kanisa la FPCT Tanzania nzima, twende kwa maombi ya siku tatu, tukamaliza yale maombi ya siku tatu. Mheshimiwa huyu Jumapili iliyopita akatangaza maombi ya shukurani kwa muda wa siku tatu. Nimekuwepo hapa Ijumaa, nimekuwepo hapa Jumamosi na leo Jumapili tunahitimisha. Na sisi tuna FPCT Tanzania nzima na madhehebu mengine yamefanya hivyo. Na kwa sababu tunafanya shukurani mbele za Mungu, lazima Mungu afanye jambo la ajabu kwa Tanzania. Nimemsomea Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kitabu cha Ezra mstari wa 10, mlango wa 10 mstari wa 4. Una maneno matano naye anayatamka kwa Mheshimiwa Dr. Pombe John Joseph Magufuli. Inuka. Nasema Magufuli, inuka. Ukiinuka Magufuli, maana yake utaona mbali. Kwanza utamwona Mungu aliyekuumba. Namba 2, shughuli hii ya kuiongoza Tanzania ifike kule Mungu aliyekusudia inakuhusu wewe. Jambo la tatu, na sisi wa FPCT Tanzania tuko pamoja nao. Jambo la nne, uwe na moyo mkuu. Usiogope mtu yoyote, usiogope mataifa yoyote duniani. Wewe muogope Mungu peke yake. Jambo la mwisho, ukaitende. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya tuliomba msamaha na toba ili Mungu aponye ugonjwa wa corona, na dalili ambazo zinaonekana kwa kweli ni njema sana. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Lakini pia tuliomba Bwana waponye wagonjwa wenye corona, na Bwana akafanya maajabu, watu wameponya. Tunakwenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia tulisema tutamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu. Mungu aendelee kumpa hekima, maarifa, busara, uvumilivu na usimamiaji wa mambo. Tutamshukuru Mungu kwa sababu hayo mambo yanatokea kwa kiongozi wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambaye tunakuamini. Wewe ni Mungu ambaye tunakutegemea. Tumekuja mbele zako Bwana jioni mchana wa leo kwa moyo wa shukrani. Baba, ibariki Tanzania, tunakushukuru. Asante Bwana kwa mambo makuu unayotendea Tanzania. Uinuliwe Bwana na utukuzwe. Hata sadaka hii Bwana ya shukrani, tunapomaliza maombi ya shukrani, tunaileta mikononi mwako Bwana, ikafanye kazi iliyokusudia kwa mpango na makusudi yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rimosa karabababonyo. Baba, tunasema ni asante na Bwana, litukuzwe jina lako na liinuliwe kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Neema yako Jehova ikaonekane kwa nchi yetu Tanzania.